Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto siku ya Jumanne aliweza kutoa maoni yake kuhusu kamati ya pande mbili ambayo tayari zimeweza kuundwa inayojumuishwa na wabunge kutoka serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua pamoja na muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika mrengo huo wa Azimio la Umoja akiwemo Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper. Naam, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kueleza dhumuni na sababu, aliweza kuweka wazi ya kwamba wangependa waweze kushughulikia masuala ambayo yaliweza kuwasilishwa na mrengo wa upinzani unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupata suluhisho mwafaka ambalo litaweza kusaidia na kuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Akizungumza Mheshimiwa Rais William Ruto wakati akizungumza kutoka KICC jijini Nairobi baada ya kutolewa kwa ripoti ya utendaji kazi wa wizara kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2021/22, kiongozi huyo wa nchi Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kueleza ya kwamba kutokana na mazungumzo ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuyaomba yaweze kutekelezwa hapo awali, hivyo basi huenda yakaleta manufaa katika taifa hili la Kenya endapo yataweza kuendeshwa katika njia sahihi, na huenda yakasababisha kuundwa kwa ofisi ndogo ya kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambayo itaweza kusimamiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Na afisi hii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivyo basi itakuwa na jukumu la kukumbusha na kuwajibisha serikali endapo itaweza kukosea popote pale, hasa katika uongozi ambao waliweza kukabidhiwa kikatiba. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu suala hilo la Mheshimiwa Rais William Ruto kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.